Ebana, hili ni onyo, pendekezo, ushauri pia kutoka kwa dadake Diamond Platnumz, ikiwa kama furaha mojawapo ambazo anazo kwenye maisha yake. Nakumbuka pia moja kati ya ngoma pendwa kali kutokea nchini Kenya inaitwa Nelea. Humo ndani kuna verse inasikika pia wakisema usitoe mimba yangu cause hujui huyu atakuwa nani baadaye. Huu ni ujumbe kuja kwenu girls wote, lakini pia kupitia huu ujumbe wako watu wamezungumza maneno mengi sana, wengine wakisema unajinadi na vitu kama hizo hapa, lakini sifikiri pia kama kuna ubaya kwa hiki ambacho Esma Platnumz ameweza kukitoa pia. Lakini unafahamu pia wanasema kwenye msafara wa mamba kenge vile vile hupendelea kukaa humo, so sio mbaya. Huyu hapa anaitwa dadake Diamond Platnumz. Inawezekana wewe ni moja kati ya mashabiki wa Chibu, mashabiki wa Esma Platnumz pia ambao hufahamu kama Esma ana mtoto mwingine wa kike mkubwa ukiachana na Taraji ambaye watu wengi pia mmekuwa mkimfahamu, au vipi? Na najua pia moja kati ya swali ambalo watu wengi mmekuwa mkijiuliza bwana, mnajiulizaga sana, babake huyu mtoto ni nani? Cause mnafahamu kama babake Taraji anaitwa Petit Mani Rasta, mtu mwenye rasta zake safi kabisa, bro ambaye pia amewahi kulalamikia sana kwamba hapewi uhuru wa kumuona mwanae. So hili swali mmekuwa mkijiuliza sana bwana, najua, lakini pia huenda unafahamu na unatamani kufahamu jina la mtoto wake Esma huyu wa kwanza anaitwa nani? Najua pia hii ni muhimu kwako. Kama unafahamu basi ni habari njema pia kwako bwana. Leo ni siku ambayo mtoto wake na Esma Platnumz amezaliwa na amekuwa akitakiwa kila la heri kwenye kurasa za Instagram huko. Sasa niseme tu kwamba Esma Platnumz ametumia nafasi hii ama siku hii hapa muhimu kutoa ushauri kwa wanawake wote. So pia wabongo bwana huenda mbali zaidi wakati huu mtu anapozungumza jambo ambalo kwangu mimi nafikiri la kawaida. Nimeona kwenye jumbe pale kuna raia wanasema, unamsema wifi yako wa zamani bwana, unamtambia da, mimi sijui wifi yake gani ambaye watu wanamzungumzia. Labda kwa akili yako unaweza ukajiongeza pia ukajua anamzungumzia nani, lakini watu wanasema pia kwamba hili suala la utoaji wa mimba wanamsema wifi yako wa zamani kwa sababu vitu havijakubali mpaka leo. So hiyo hapo si jambo langu. Sema nipite na ujumbe wa dadangu kipenzi Esma Platnumz kwa hiki ambacho pia ameweza kukizungumza. Mimi ni moja kati ya wadau wakubwa sana ambao pia hupenda kuona mwanamke au mwanadada yoyote anaongea vitu vya maana kama hivi bana, cause ni kitu kizuri pia. So make sure that pia leo huenda ikawa siku nzuri pia kwako kama utapata nafasi ya kusikiliza ngoma inaitwa Nelea. Anasema jamani, msitoe mimba, nimekuza wanawake wenzangu, Mungu akupe maisha marefu mwanangu, akuepushe na ya dunia, shetani ashindwe na ateketee katika jina la Bwana. Halafu mwishoni pia amemalizia hiyo hapo inaitwa Amen. Hapa chini ameandika happy birthday to you my daughter, anaitwa Tahia Platnumz. Mama anakupenda sana, ameandika hivi Esma Platnumz. Bwana, siku hizi Platnumz amekuwa ndiyo jina la ukoo. Sasa nimezungumza pia hivyo mwanzo kwamba watu wengi mnatamani kumfahamu babake mzazi Tahia, lakini I think kuna kitu hakipo sawa hapo katikati. That's why mara nyingi mama yake amekuwa akimuita hivyo Tahia Platnumz kwa sababu hapa mbele haikutakiwa kuwepo Platnumz, ilitakiwa iwepo jina la dingi wa binti huyo hapa. Kwa namna ambavyo protokali zitaniruhusu pia kukujuza babake mzazi Tahia, mimi nitafanya hivyo na nitakujuza pia kwamba fazake anaitwa nani na kwa nini pia vitu vimekuwa haviendi sawa kama vile ambavyo umekuwa unatamani pia kufahamu, au vipi vipi bwana. Najua pia una enjoy kinoma noma kwa kuitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Popote ambapo una enjoy saa hii hapa, make sure that unanitumia ujumbe wako, tunazungumza pia, tunaenda sawa sasa hivi na kuambia pia una enjoy kutokea mitaa gani. Ikiwa ni Star Africa itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Majirani zangu kutokea +25 na 4 Kenya ni ajiliaje, bila kusahau ndugu zanguni kutokea UG Uganda 260, okay sawa, 256 au vipi vipi bwana. So make sure that tunaenda hivyo vile ambavyo mimi nimekuomba uweze kufanya, and me pia nitakuwa na mambo kibao ya kukujuza sasa hivi. Twende sawa. Mimi nikisign out video hapa inakuwa haina ubaya kabisa, nafikiri imekaa poa. Cha msingi endelea kumtakia kila la heri and birthday pia kwa binti yetu kipenzi.